Kwa hiyo wewe umeendeleza ulejendari wa Wadingi, eh?
Nimerithi.
Umerithi wewe, umerithi. Wacha kabisa. Na watoto wote unakaa nao au wako kwa mama zao?
Mara nyingi kipindi cha likizo ndio wanakuja nyumbani.
Kwamba wako boarding au wako kwa mama zao?
Wapo kwa mama zao. Na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila msichana ambaye nilikuwa nakutana naye, yani kila mtu ambaye nilikuwa nakutana kwa wakati wake. Umeona bwana, ambao unajua kwenye maisha kuna kupanda na kushuka.
Okay. Yeah.
Umeona bwana, kwa hiyo hata mimi namshukuru Mwenyezi Mungu hivyo vitu nakutana navyo, kuna kupanda na kushuka. Kwa maana hiyo, na kwenye mapenzi mara nyingi inakuwa gani hivyo. Umeona bwana, sawa mapenzi yapo, lakini kuna kitu ambacho lazima ndani yake kiwepo. Umeona, tunakizungumzia hapa ni pesa.
Yeah.
Umeona bwana, mapenzi unaweza kuyapeleka vizuri na kila kitu mkaishi kifamilia, lakini kuna kitu lazima ukitafute yani kama ndio kitakuwa kinakufanya wewe ukae kwenye amani na utulie uone mapenzi ni kitu gani. Umeona bwana, lakini kama pesa sometime inakuwa inakupotea potea, basi mapenzi nayo inakuwa hivyo.
Wanakimbia.
Umeona bwana, kwa hiyo niseme tu kila mtu nikopo nakutana naye kimpango wake, kwa sababu mimi mwenyewe mwanzo nilianza kupiga vigodoro huko. Umeona bwana, kwa hiyo hata huyo mtoto wa kwanza ambaye sasa hivi yupo darasa la 7 unaona kabisa kule yani kwenye kigodoro.
Kule kwenye kigodoro.
Umeona bwana. Umeona. Kwa hiyo hata ukija kuangalia tena wa pili ni mazingira ambayo Mwamba alianza kupanda.
Hivyo hivyo. Hayo hayo, hayo hayo.
Umeona. Kwa hiyo hata huyu wa tatu naye unaona kabisa SHOLOMWAMBA yupo kwenye level gani. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hivyo mnakaa, mnaishi, mnagombana, lakini kama mnaheshimiana, kila mtu anajua tumekuwa wazazi. Umeona bwana, na nimshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua hata sasa sometimes namsikia Dulla Makabila sema oh, mimi nina hela si hivi na vile, si tunalea. Sisi tuna watoto wanasoma, umeona bwana.
Acha yeye, yani yupo yupo.
Sasa sisi ya na watoto wanaenda shule.
Na watoto wote wanaenda shule na wote wanapata huduma zote za msingi.
Yaani kila kitu kipo fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na wamama wote wanajuana?
Lazima wajue kwa sababu mwanaume mwenyewe anaimba mziki. Umeona bwana, ni maarufu. Kwa hiyo lazima yani.
Hawajawahi kukutana wakagombana labda?
Na
Ile kuvimbiana, unajua gazeti za Uswahilini, yani mimi ndio mwamba, mwamba ndio mimi. Mi ndo nasikilizwa sana au mi ndio mkubwa? Mi ndio mdogo. Haujakutanaga na hizo kweli?
hizo zipo tena, kama kuna muda naweza kukaa labda nimekaa sasa na msichana mwingine ambaye sasa huyu sasa hivi labda naishi naye, lakini unamkuta mwingine anataka kukupigia simu ambayo sio simu ya matatizo. Umeona? Lakini
Anampigia fani wake tu.
anataka kukupigia wewe ili mradi yani ajue, je, yule unaishi naye sasa hivi unamuogopa? Utapokea simu? Umeona bwana? Yaani kwa hiyo hata usipopokea baadaye lazima atakupigia simu. Oh, unajua nakupigia simu kuna kitu gani? Labda mwanao anaumwa hivi na vile si nini. Kwa hiyo pale lazima na wewe uwe mpole na kwambia bwana, nilikuwa kidogo kwenye stage naimba hivi na vile si nini, ili mradi yale mambo ya ugomvi yasiwepo.
Yasiwepo.
Umeona bwana?
Maana lazima atakuja kumwandama huyo tu.
Yani kwa hiyo sasa wewe mwenyewe sasa ndio ukitaka zile bwana wewe usinichanganye si hivi na vile si nini. Kwa hiyo pale ni ugomvi, hata yeye mwenyewe mwingine atapaniki, itakuwa tena sio fresh.
Lakini wanasemaga Kiswahili wakigombana hivyo huwa ndio raha ya mapenzi. Ni kweli?
Mi muoga sana kwa sababu wanawake wa Kiswahili nao wengine washirikina, naweza kushangaa. Wanawake kwanza kama kwetu huku mambo mitaani mitaani hivi maisha yetu sisi tulipotokea huko. Sababu mimi mwenyewe kwanza ni msanii, kwa hiyo hata mziki wangu ambao naandika hivyo vitu vingine nakutana navyo, umeona bwana.
Oh, okay.
Kwa hiyo uwezi kulifanya jambo ambalo unaona kabisa hapa ili jambo langu hili naenda kupotea. Umeona bwana?
Okay.
Lazima ufanye kitu ambacho unajua kabisa hapa na kwenda kwenye wakati mzuri. Umeona, ukifanya vitu vingine vinakuwa sio vizuri kwenye mapenzi. Kwa mfano sasa labda kama wazazi hao ambao nimezaa nao, umeona bwana, ni mashabiki zangu, wanapenda muziki wangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Siwezi kufanya kugombana nao eti kwa sababu kwenye mahusiano huku tumetoka, basi huku sehemu nyingine kupotea, au labda mimi naye nimuone mwenzangu ambaye nimeshirikiana naye kwa kipindi fulani kumtengeneza SHOLOMWAMBA, labda ana biashara, labda riziki yake kuna muda imepotea, umeona, naye kwa sababu kama sisi tunavyoishi, yeye mwenyewe naye muda mwingine anamsaidia mtoto wake labda mambo madogo madogo ya shuleni, umeona, au sio bwana?
Hakujaenda sawa ya. Mm. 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 Mm.
Uniform na vitu vingine vidogo vidogo. Sawa, hizi zingine ada kubwa kubwa tutakuwa tunalipa sisi, lakini kuna muda mwingine school bus nini, au sio?
Yeah.
Analipia naye, umeona bwana, anapambana na mtoto wake. Kwa sasa inafikia kipindi labda naye kwenye biashara zake mambo yamemwendea kombo, umeona bwana, bwana nimebanwa hivi na vile, nahitaji kiasi kadhaa. Ah, mimi nishaachana na wewe bwana, unataka nini kwangu bwana, usinichanganye bwana, unajua zile sio kitu fresh, umeona bwana, si binadamu. Kwa hiyo unaweza kukaa siku ukamwambia bwana, hebu saidie hapa bwana, ndugu yangu nipo Lindi huko Mtwara huko, gari imezima mafuta, show jana hatujalipwa, yule naye anakwambia wewe hivyo.
Hatujalipwa.
Kwa hiyo ni lazima wote mnaishi kwa amani, mnasaidiana.
Kwa hiyo lazima ukae nao vizuri tu. Kwa maisha ambayo wewe umeyapitia, wewe kama wewe, ya malezi ambayo umeyapitia, ni nini ambacho wewe ungetamani kufanya au unakifanya tofauti kwa watoto wako?
Kitu ambacho kusema kweli mimi napenda sana, yani ni baina yangu mimi na labda ni na mzazi wangu, mzazi mwenzangu mwingine wa kike, yani tushirikiane sana kwenye swala la kusomesha watoto.
Mm.
Yani unajua mimi sasa hivi na kama nilivyoenda Ujerumani juzi, nilipata tabu sana kwenye swala la kuongea lugha ya biashara.
Mm. Lugha. Mm.
Sawa, ndio nitafanya show, put your hands up, left, right, umeona, sawa, lakini sasa ipo pembeni, sasa umekutana sasa na rafiki
Right. Promoter na, au hata promoter anataka aweke hela sasa.
hivyo umeona sasa mnakuwa lile swala la nini. Kwa hiyo yani kile kitu kinakuwa na kila siku nikikumbukaga, nikifikiriaga safari, yani na kile kitu kinakuwa kinaniumaga sana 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 sana. Na ndio maana hata sasa hivi nimekuwa nikipambana sana kuhakikisha watoto wangu wanasoma. Sasa nikija kuona mtu ambaye nimeweza kushirikiana naye au ni mzazi mwenzangu katika swala la kusoma, hasa hasa kwenye mtoto, yeye anakuwa anakimbia kimbia, analeta mambo ya, unajua kama kwa tunarudi tena pale pale wanawake zetu wa Kiswahili, au sio bwana?
Mm. Yeah, yeah.
Umeona, na maugomvi yetu sisi mara nyingi inakuwa hayo, mwingine anataka kwenda kutunza, mwingine anataka sijui hivi na vile aende lango la jiji kwenda kucheza muziki, umeona.
Eh. Eh.
Sasa mimi Jumatatu ndo narudi zangu kazini, umeona bwana, yani kwamba nimeshatoka mkoani huko, Jumapili show imeisha, Jumatatu sasa ndo tumepanda basi letu tunarudi zetu Dar.
Eh.
Umeona, ingia zako hapa saa 6 usiku, unagonga mlango ndani unamkuta labda ndo mtoto na dada wa kazi ndo amelala, mama mtu yupo zake lango la jiji anacheza muziki. Wewe unafikiri inakuwaje mambo hayo? Ndo hapo sasa. Yaani kuna vitu vipo Uswahilini, mwanaume ana matatizo yake na wanawake nao wana matatizo yao, umeona bwana.
Mm. Mm.
Lakini ni kumuomba Mwenyezi Mungu, na ndio maana kila siku anasema kwa wanaume, kosea kote lakini usikosee kuoa.
Kwa kweli.
Hivyo.
Na wewe kwa mpenzi wako, yani ambaye unasema huyu ndo ninayemuoa sasa hivi, upendo wake kwa wewe, yani kumpenda yeye, umeweka asilimia ngapi hapo? Maana mpaka sasa hivi mi bado picha niliyoko nayo, wale wa mama watatu wale, hakuna hata mmoja ambaye uko naye, uko na mwingine. Je, ndio unayeoa? Ndio unayesema sasa hapa nimemaliza? Au ni nini unachoangalia kwa mpenzi? Yaani ili ajue kabisa pale, ajue kujiimarisha, yani kwamba mimi nimeshajua hapa SHOLOMWAMBA anapenda hiki, ili sasa mapenzi yetu yaendelee kuwa imara. Hapa sasa natakiwa tu nifanye hivi.
Mara kwanza cha kwanza mimi sipendi kwanza mwanamke miziki.
Mm.
Umeona bwana, miziki ndo kama hivyo ninavyokuambia, si kutunza tunza, ipiti wiki, klabu, unajua yani mimi sasa sijalelewa huko.
Mm.
Umeona bwana, yani sipendi sana mambo hayo. Alafu kingine, yani napenda mwanamke awe mwenye disiplini, mwenye kuheshimu kila mtu.
Mm.
Umeona bwana, unajua kuna mwanamke mwingine akishajua mchumba wangu mimi star. Umeona bwana, ndani everything kiroba kimejaa cha mchele cha nini hivi na vile, yani anabadilisha madela yani muda wote, anaenda ndani anarudi, yani hivyo.
Anakuwa na jeuri fulani nje anaileta kwa watu, lakini kumbe yeye hajui kwamba sisi hichi kipaji tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo mashabiki zetu lazima tuwaheshimu kwa kila aina. Na siku zote unaambiwa mwanamke wa rais naye, yani baba akiwa rais na mama naye ni rais. Umeona bwana? Kwa maana hiyo ile heshima ambayo anaibeba mtu wako, na wewe lazima uwaende watu wako, wananchi wako vile vile. Lakini unakuta mwingine ana disiplini ndani, nje ya ndani ya nyumba yako, yule naye unapiga chini. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima nihakikishe kabisa najua mwanamke huyu ana discipline kokote ninapoenda naye, kokote nitakapoenda kutembea naye. Kama sasa hivi mimi naenda kutumbuiza kwenye majukwaa ya Mheshimiwa Rais, umeona bwana, viongozi wanakuuliza Sholo Mwamba mke wako yuko wapi, lakini mke wako mwenyewe ukija kumshangaa ujue, umeona bwana, unaanza
Unaanza kuwaza sasa, nikienda naye huyu kule itakuwaje?
kuogopa. Kwa hiyo lazima nihakikishe hivyo, umeona bwana. Lakini mi bado kijana ambaye na akili zangu na nguvu zangu, ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, umeona bwana, hicho kitu kije kwenye hali nzuri, hali ya furaha.
Yeah. Ngoja ngoja kwanza Sholo Mwamba. Hivi unajua we unaangalia upande mmoja tu ndio unahisi kama unaweza ukapata mke, upande ule wa uswazi uswazi, lakini hata huku ushuani pia mbona unaweza ukapata mke ambaye sio huyo mwenye mamshamsha mengi, unajua eh?
Sasa ushuani kupo vipi unajua? Ushuani sasa hapa kilichokuwepo kama sasa hivi lazima nitafute sana pesa.
Hamna bwana, hapana.
Yaani kwenye haki ya Mungu nakwambia.
Wa ushuani unamkuta tayari kwanza yeye mwenyewe anajiwezaweza, yaani anachotaka tu ni uwe pale kama mpenzi wake.
Hapo ndo king'asti, king'asti, king'asti wewe.
No, no, unakuwa ni mpenzi.
King'asti. King'asti huyo.
Kwa hiyo kuna yule ambaye anataka mwanaume awe mwanaume kwake na yeye awe yani ni mwanamke ambaye anataka kuwa mwanamke kwa mpenzi wake. Yani yeye shida yake ni, ndio maana nikasema wa ushuani. Unajua wa ushuani hawaangalii hela eh? Wa ushuani wanaangalia mpenzi, ampende, yani ampe mapenzi ya dhati.
Mara nyingi napo unakuta
Au ndio zile lugha unaziogopa tena utakutana nazo tena.
hapo hapo na hapo tena hapo narudi tena pale pale. Kama unakuwa wewe mwenyewe kwa sababu unajiweza. Umeona bwana, una biashara zako, naamini huyo mwanamke wa ushuani huwezi kukutana naye sehemu ambayo ni yani za ovyo ovyo.
Ah, wewe.
Lazima mtaenda kukutana naye sehemu ambayo unajua kabisa hii sehemu ni sehemu ya biashara. Umeona bwana? Labda mmemiti kwenye mikutano ambayo unajua kabisa hii ni mikutano ambayo ehe, ndo kama hivyo, lakini hata yeye mwenyewe lazima ahakikishe kabisa ninapoingia kwa Sholo Mwamba, au sio bwana?
Hata kwenye harusi huku usiona wanachezaga hata nyimbo zako, unaalikwa wewe kwenye harusi za kishua.
Tayari mimi mwenyewe ameshakusoma. Anaweza kuwa amekupenda pale pale moyo wake hivi na vile, lakini kwenye kuanza kuongea kuhusiana mahusiano mpaka labda mnaenda mnapata siku mnaenda mnalala, umeona bwana, lakini lazima yeye mwenyewe ahakikishe kwamba Sholo Mwamba ana biashara yake hii na hii na hii. Nikisema niweke mahusiano na Sholo Mwamba, nikichukua asilimia zangu hizi na yeye akichukua asilimia zake hizi, tukija kuziweka hapa, mtoto wetu hawezi kupata tabu. Lakini sasa sisi Waswahilini ndio kitu ambacho kila siku tunakipata hicho, hatuwezi kukiweka hicho kitu, yani kuangalia huyu naenda kuweka naye mahusiano. Tunaweza tukakaa tukafanya biashara, tutasaidia familia yetu, tutaokoa jahazi letu, umeona bwana. Lakini sasa wewe ndo wanakufanya yani wewe, yani basi wewe ndio, yani wewe ndio, yani wewe.
Hivi Sholo, unajua unaweza ukakutana na waushuani akakutengeneza na mziki wako huo huo na mkafanya biashara hata kwa makubwa zaidi. Wewe bwana, mimi unaniangusha. Kana chungulia na ushuani.
King'asti huyo. Mimi uking'asti ndo siupendi.
Chungulia na ushuani, mambo mazuri huku.
King'asti uking'asti bwana, mimi katika
Ah. Sema nyinyi mshazoea vijora, videra vile vipite pite hivi.
yani kwanza tena asikwambie mtu bwana, kuku kula wewe miguu ya kuku tuachie sisi.
Eh?
Kuku kula wewe miguu ya kuku tuachie sisi.
Nipe hizo raha za uswahilini, ehe, nini mnapenda sana? Kwamba unasema mimi bwana huku huku ndio kwenyewe.
Tunapenda. Kwanza Uswahilini sisi watoto wa Kiswahili. Watoto wa Kiswahili bwana, rafiki yangu bwana, lazima tuwafundwe. Umeona, lazima mwali aekwe ndani.
Eh, ndio ndio.
Umeona bwana, afundishwe jinsi ya kumuhendo mwanaume.
Ndio.
Lakini sasa watoto wa kishua ujue hivyo vitu wanakuwa hawana. Umeona bwana.
Eh.
Tena afadhali simuona huyu mwanamke huyu kucha zake simuona nzuri kabisa, lakini sasa mwingine hapa anajiongezea mikucha huku ndani tu.
Eh.
Why?
Bwana.
Mi nimefundwa.
Si ndo hivyo, ndo sasa ndo tunataka sasa ndo wanawake kama wewe.
Ndio maana.
Umeona bwana, ambaye unajua kabisa hapa tunaongea kuhusu XO, unajua kabisa yani mtu anajua tunaongelea kitu gani. Umeona bwana? Kwa hiyo Tila anajua mwanamke anatakiwa vipi, na ndio maana hata nakaa naye hapa ananiuliza maswali ambayo anajua kabisa wanawake wenzie nyumbani watafurahi. Umeona bwana?
Na ndio inavyotakiwa lakini.
Kwa hiyo sisi tunapenda mwanamke ambaye kama hivyo, yani mwanamke amefundishwa, amekaa ndani, ameambiwa ni jinsi gani ya kwenda kuishi na mwanaume.
Tunawafundisha.
Lakini sasa mwingine ndo kama hivyo anakuwa bado hajafundishwa.
Yeah.
Umeona, na ndio maana unakuta familia zingine baba anamwambia yani wewe lazima ukamuoe Tila. Yani fanya ufanyavyo.
Ule ndio ukoo wa kwenda kuoa.
Umeona? Yani ule ndio kwa sababu anajua yule msichana malezi yake, wazazi wake walivyomlea.
Yeah.
Umeona kama vile vipi, lakini kumbe ndio hivyo watu ndio wanavyotaka. Lakini mwingine utamwambia nini bwana?
Kwa hiyo nyinyi mmeshazoea wale wa kuwaumiza umiza vichwa. Yaani huku nje unatamani tu aendelee kukuumiza kichwa. Lakini wewe bwana Zainabu mbona uko hivi? Kwa nini unanifanyia mambo ya ajabu hivi? Lakini wewe huyo unataka umuone akipita na kijora chake. Kwa. Baadaye hapo akikugusagusa kidogo pale umeshakuwa mdogo tena. Nyinyi ndio vitu mnavyopenda, eh? Kwa sababu ukija kukutana na ushuani pale
Akikasirika na kutolea bunduki.
sio tu anakutolea bunduki, anakuacha hapo kaingia zake anaangalia TV chumbani na glasi yake ya wine.
Kumbe
Wewe utajua uko ama kama uko chumbani anarudi sebuleni.
hapo ana mwanasheria yake hapo anakuambia zile mali zote zile anazofanya biashara Sholo Mwamba pale jina lake
Netflix. Ehe. Naomba uandike, make sure libadilishe jina liwe langu. Maana nishaona ananivuruga.
Ndo hapo sasa unapokuwa unapopagaa sasa, umeona? Mimi ndo mambo hayo sometimes ndo nakuwa siyapendagi kusema kweli.
We! Sholo, unaogopa, jaribu. Jaribu huko utaniambia.
I say.
Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, watoto wa ushuani wa kike wanamisi vitu vizuri sana vya vijana wa Uswahilini.
Tena mimi niwaambie kabisa ni kwamba watoto wa Uswahilini tuna vitu vya hatari yani. Umeona bwana, kwa sababu yani kwanza watoto wa Uswahilini hata maduka hayo wanaosema si wanaenda kutumia kwenda kutafuta tafuta vidonge vyao hivyo vya kuongezea ongezea nguvu. Sisi kwetu Uswahilini ndio maduka hayo utayapatia wapi? Maduka hakuna hayo. Umeona bwana?
Kwa nguvu zipo.
Yaani sisi tuna nguvu zetu, tushakula miguu ya kuku, ugali wa muhogo, si nini, yani hivyo, yani shughuli yani ipo vizuri kabisa. Wewe mwenyewe si umeona mimi mpaka sasa hivi hapa ukiniangalia, yani mtu ambaye mwenyewe ukiniangalia unaweza kusema labda Sholo Mwamba kama mtu mzima hivi. Umeona bwana, tena kwa sababu sasa hivi nimeamua kufuga fuga mandevu, lakini nikitoa yani ambayo narudi kwenye utoto wangu yani vile vile yani fresh.
Ndevu. Mstari kabisa yani.
Tena hivi mwenyewe baada ya kuona ujue kuna umri fulani sasa ndo kama hivyo unaona una watoto hivi unaona kidogo na mimi nikae kibaba baba jamani.
Unaacha angalau ukae kibaba baba kidogo. He, Sholo, hii ni love bite hapa naona au ni nini? Hapa hivi.
Mbona mimi sioni ujue rafiki yangu. Eti kamera eti.
Hii hapa, si hapa.
Mtu wa kamera eti kweli. Eti mtu wa kamera kweli mwanangu, hebu nivute babu kweli.
Ndio, Sadiki, si useme ukweli. Hii hiyo sio love bite.
Hamna bwana, labda cheni imenichuna chuna tu.
Kumbe naona vigoga love bite. Eh? Sholo Mwamba.
Mi rangi yangu kweli, rangi yangu ile kopo ina love bite na mzee.
Nyekundu hii hapa. Hii hapa, hebu geuka. Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Jamani, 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 Tila.
Nyie.
Kesi ujue hii.
Wewe, na wewe pia kumbe wanaume unapigwaga love bite?
Uje mama na wifi yako anaangalia uje kwenye TV ujue. Kesi.
Wewe, hebu niambie unapigwaga love bite? Wanaume wanapigwa huko kwenu, wanaume wanapigwa love bite? Eh?
Jamani.
Wanawake yani na wao wako hivyo, yani wako mbio mpaka na love bite.
Tila mi rangi gani jamani, haionekani bwana, haiwezi kuonekana. Mi rangi yangu nyeusi sasa kumbe.
Nakutania.
Jamani mimi kwetu mambo haya hakuna bwana.
Kweli? Hapana, lakini kama ulikuwa ushaanza kukaa mstari hivi yani.
Sio ushauri mpaka chozi nitakulenga unajua nyumbani kesi ujue.
Kijora ungekutana nacho mlangoni kimeshikiliwa hapa hivi kuna deki.
Mama we.
Bwana, hii hapa ilikuwa ni The XO Show. Mind you, Sholo Mwamba amefanya show pia nyingi tu nchi za nje, na za hivi karibuni ilikuwa ni Ujerumani,
Yeah, ndio.
si ndio? Na nimeona hype fulani hivi kama hivi hapa linavyoonekana hivi sasa, unaona? Yaani alikuwa na mzuka fulani mpaka unaona nchi nyingine kama zimezubaazubaa hivi, yani wanamwangalia Sholo Mwamba na vibe la watu wake. Raha sana, unajua Ulaya wakikutana na vitu vya nyumbani wanavyojiachia.
Mambo yalikuwa ni mazuri na Sholo Mwamba ndio Sholo Mwamba kweli, na bado anaendelea kusimama vizuri kwenye game.
Sasa Hiyo hapo unavyosema mambo ya Ulaya hapo, kwa sababu tupo kwenye The XO, au sio?
Yes.
Nataka nikwambie kitu kimoja Tira, au sio?
Ehe.
Hivi kwa nini Waafrika sisi, au sio, tukienda Ulaya, kwa nini wachache ndio wanakuwa na wapenzi ambao umri wao yani wapo sawa, lakini wengi wao wanakuwa na wapenzi ambao wamewapita umri?
Ehe. Aha, ngoja nikuulize, nao wapenzi ni wa nchi hiyo walioenda ama wanakuwa ni wa kutoka nchini mwao?
Yani sasa kwa mfano, yani kwa mfano sasa kama mimi, umeona nilivyokuwepo ndani ya Ulaya na usanii wangu ninavyokwenda kwenye jukwaa, au sio?
Ehe.
Hata labda mimi si naona kabisa yule ni msichana labda kidogo ni kama umri wangu, naweza kuwa na yale matamanio ya kusema "Ah, yule msichana kama ndo nampata rudi naye Bongo, au sio bwana, sio poa."
Yeah. Ehe.
Lakini unakuta wale ambao waliokuwepo pale nao ni Waswahili wenzako, wanakuambia "Ah, hawana hela hao, hawana hela hao."
Yuko na huyo wanapenda wakubwa kwa sababu wale wanakuwa wana hela, alafu shughuli zao. Ngoja nikwambie.
Na wasichana nao, wasichana nao tuliwakuta nao, watu wao wanaishi nao, wazungu wao nao ni mababu.
Eh. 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 Ndiyo, kwa sababu wale mababu wana hela. Alafu ngoja nikwambie sasa, yule mbabu kazi yake ni kuprovide hela ili yeye aweze kuishi kule kiuwepesi, lakini niamini, lazima kuna mtu pale pembeni anamaliza ambaye anaendana naye umri.
Eh. Eh. Yeah. Mi bwana, kilichonishinda Ulaya ni kutembea na bibi.
Ehe.
Bibi rafiki yangu wapi na wapi bwana, jamani. Mambo hayo mi ndo wapi na wapi bibi, hapana, hapana.
Lakini vipi, walileta barua za maombi? Walikuwa wanaleta?
Yani tena kama mimi ndo ningeshuka kwenye stage pale, I say ah,
Eh. Barua za maombi kama zote mpaka nyingine hata wewe unashindwa kuelewa hii vipi tena.
meneja maneno ana siri zangu kubwa sana sana sana.
Maneno inabidi uje kwenye show. Maneno uje utuambie. Eh bwana, ilikuwa iko amazing sana. Nilikuwa niko na Sholo Mwamba, umeweza kumsikia Sholo Mwamba kwa upande wake wa pili, umeweza kumuona tu on stage akikuvibe, akikupa mamzuka fulani, lakini leo alikuwa ndani ya The XO Show na mimi hapa Tira. Tutakutana tena next week same time.